Mwanzo mgumu. Zamani ilikuwa ndio sisi wazee wa zamani. Tulikuwa tunapata pesa, zingine ukicheza upati pesa au mtu anakupa kiasi tu kidogo hivi akitoshelezi mahitaji, tulikuwa tunaondoka tu na tushazoea maisha yetu.
Hakitoshelezi mahitaji.
Sababu maisha yalikuwa magumu, lakini kwa sasa hivi alhamdulillah, sasa hivi maisha mazuri.
Alhamdulillah.
Sasa hivi watoto wakicheza ngumi sasa hivi wanapata pesa. Sasa hivi watoto wa ngumi kwa mfano wameenda Ulaya, wakirudi hapa wana pesa, wanapata pesa nzuri.
Ni pambano gani ambalo unalikumbuka limeweka historia kwenye akili yako hautakaa ulisahau kwenye maisha yako mpaka hapa ulipofika?
Kwa kweli kwanza ni pambano moja nilicheza na Msauzi nani Namibia El Simon ambalo nilipata pesa nzuri. Nilipata pesa nzuri kusema kweli, nilipata pesa nzuri, nikaja nyumbani nikafanya kitu, lakini mapambano yote ambayo nilikuwa nacheza mimi yalikuwa hata mengine ya nje yale yalikuwa nakwenda tu, lakini pesa yenyewe ndogo.
Hamna ambalo umepigwa mpaka wewe mwenyewe ukasema hili limeweka historia?
Yapo, kwa mfano ya nikwenda Australia nicheza na jamaa nikakosea step ndo akanipiga punch moja nikapasuka hapa mdomo kwa chini hapa.
Ni pambano gani? Unaonyesha.
Nikaona palitoboka mpaka ndani, nikastopishwa, nikapelekwa na toroli mpaka hospitali. Ndio pambano nafikiria, ndio pambano ambalo nilikuwa nafikiria, yani ilikuwa gumu sana kwangu. Nicheza na bondia mzuri, sababu jina nimesahau kidogo, bondia mzuri wa Australia.
Kwa ulipoteza pambano hilo, uliumia?
Nilipoteza pambano hilo ndio hapo, lakini mapambano mengine yote nilikuwa nafanya vizuri.
Ulijisikiaje baada ya hilo tukio kutokea kupasuka na kunini?
Kwa sababu pia ni umri kipindi hicho pia umri ulikuwa unakwenda, umri ushaenda, na mtu ukijua kuna sometime nguvu zinapotea. Nguvu yaani ukijitahidi unakuta nguvu hamna. Basi ndio hiyo nilipoteza, nikapoteza, ndio hiyo niliwaza sana.
Kwa ulivyopata hilo tatizo haukuwaza kabisa kuachana na ngumi, ukaona mbona nitakuja kufa sasa?
Hapana, nilikuja kuacha tena baadaye, baada ya mwaka 2015 nikaamua kustop boxing.
Kwa hiyo baada ya kustaafu boxing, wewe kwa sasa hivi umejikita kwenye nini, unajishughulisha na nini, na pia ngumi zimekuathiri kwa kiasi gani mpaka hapa ulipofika?
Of course ngumi ukifanya mchezo unapata matatizo. Hapo maboksa wengi wamelala. Maboksa wengi wamelala, hawana uwezo, yani sema ndio hivyo, tiba inakuwa shida katika Tanzania hii.
Ukiwa na maana gani kusema tiba?
Tiba si wanabondia hawana uwezo. Mabondia wa zamani wanaumwa, sio kulipwa sasa hivi.
Uwezo si mnalipwa?
Zamani sisi wa zamani hawa sasa hivi wanalipwa, lakini sisi wa zamani wapo maboksa wengine wamelala sasa hivi. Kwa mfano kuna Hamisi Kimanga, bondia alifanya mambo mazuri sana, sasa hivi amelala. Kuna huyu kakake na mdogo wake tena mwingine anaitwa Koba Kimanga, mgongo sasa hivi unamsumbua naye pia, yeah.
Hawezi tena.
Kwa hiyo boxing inasumbua, kwa boxing inasumbua kichwa, kipigwa sana kichwa basi unakuta unapata matatizo.
Sasa utuambie wewe umejikita kwenye shughuli gani sasa hivi wakati ambao umestaafu ngumi?
Nimejikita katika, kwa sababu ni mchezo wetu naupenda, nimejikita kwenye mchezo wa boxing hivyo nafundisha boxing.
Ukiachilia mbali kufundisha, shughuli zako nyingine labda biashara nini?
Shughuli nyingine ni mambo ya biashara. Basi niko kwenye mambo ya biashara ndogo ndogo tu basi.
Umesema kwamba vijana wa sasa hivi wamerelax kwenye boxing.
Yeah.
Sasa nataka uniambie yani hawa vijana ambao wanakuwa unawashauri nini, wazingatie nini, wafanye nini kwenye kufanikisha ndoto zao kwenye ngumi?
Kwa kweli ni vijana, na mimi ninachowaomba, nawaomba tu wapate kocha mzuri. Unajua kwa mfano sasa hivi wale vijana wa sasa hivi hao wanajua ngumi iko kwenye mambo ya mitandao, wanaangalia kwenye mitandao. Sasa hivi si mambo ya nani tena vijana.
Kiganjani.
Mitandao kiganjani, akiangalia boxing unajua ndio ndio sio rahisi.
Rahisi.
Yaani kwanza ufanye mazoezi. Ufanye mazoezi ya nguvu, kwa sababu kwanza kuna sisi tumekaa na bondia na makocha mbalimbali.
Makocha wa Urusi, makocha wa Marekani, makocha wa South Africa, yani tumekaa na makocha mbalimbali. Kwa hiyo tunajua Cuba, tumekaa kocha wa Cuba. Kwa hiyo tunajua tekniki zote. Watafute watu wale wa zamani waliocheza boxing, wakae wafundishe boxing.
Wa zamani sasa ndo wao wengine wanaumwa migongo hawawezi, inakuwaje?
Wapo mbondia wazuri, wapo wengine wengi wengi wapo. Lakini ndio ninasema wanaumwa, lakini ndio hivyo kwa sababu ya serikali haijatushika na sisi boxing, kwa upande wa boxing. Kwa upande wa boxing na sisi haijatushika watu wa nani, yani kupata ile matibabu. Ni matibabu tu, sio kama sio wanaumwa sana, matibabu.
Sawa. Wapate zile gharama za kuwapeleka hospitali.
Magharama za kwenda kwenye matibabu inakuwa ngumu sana, pesa nyingi. Kwa hiyo kwa uwezo wa sasa hivi boxer hawezi kuweza katika kutatua matatizo yake.
Una maoni gani kuhusu ngumi ya hapa nchini Tanzania?
Ngumi ya sasa hivi kusema ukweli nzuri, lakini tatizo umoja. Mmoja tumetupana sana, ni mtu akifanya lake anataka awe kama yeye, lakini tungekuwa yeye.
Aonekane yeye.
Wenzetu hawa nani football wanafanya vitu vizuri kwa sababu wana umoja, wana umoja, na ndio maana napata kuna academy zinafundisha sasa hivi, zipo academy za boxing, lakini katika za mpira, lakini academy za boxing sijaona mimi.
Unadhani ni nini ambacho kinapelekea mpaka inakuwa hivyo?
Ni watu tu kuwa na roho mbaya, yani watu wana roho mbaya, ubinafsi.
Ubinafsi.
Ubinafsi sisi hapa ndio unatumaliza, sababu mtu hawezi kufanikiwa bila watu, bila watu kuwapa maoni, kufanya hivi, kufanya hivi, tufanye hiki, tufanye hiki.
Lakini mtu hawezi kufanikiwa bila watu.
Bila akiwa peke yake hataweza, lakini akiwa na mtu kwa kusaidiana, kinawezekana hicho.
Wengi wamekuwa wakilalamikia pia swala la majaji wa hapa nchini Tanzania kuhusiana na kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Ehe, wewe unashauri nini kwenye hili? Maana imefikia hatua mpaka wanataka majaji watoke nje waje waamue pambano. Unadhani nini ambacho kinaendelea hapa katikati?
Hiyo ipo kusema kweli, hiyo ipo naiona hata katika mpira, utakuta marefa anatoka nje. Yaani nikuta sisi wenyewe hatujiamini, hata sielewi kwa nini.
Ni kutokujiamini au ni kweli wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi?
Ni kweli wanafanya maamuzi yasiyo sahihi, na ndio maana nimesha kunikuta
Limewahi kukukuta? Ukiwa unacheza mchezo gani na ulichukua hatua gani?
nikiwa nacheza mchezo wa ngumi huu hivyo hivyo shanikutaga. Yana shakuta wale vijana wadogo anaona, yani ndio ilivyo.
Ukapoteza.
Nashangaa mtu anaweza kupewa pesa tu, yani anachojali ni pesa tu, sio kujali mtu anafanya nini. Yani unajua haki ni kitu kizuri sana.
Sana.
Katika ni kama unafanya haki watu watakupenda.
Bila haki hamna amani.
Bila haki hamna amani, na ndio maana takiwa ikuwe na haki. Mtu ameshinda unampa, lakini sio mtu ameshinda ndio unapenda kumpa mtu mwingine. Hata Mwenyezi Mungu hapendi, hapendi kabisa.
Kwa nyakati zote hizo ambazo wewe umecheza boxing, ilivyokukuta ulichukua hatua gani?
Yeah. Watu sisi ilikuwa ni shida tu, kisha unakubali tu. Sasa utafanya nini?
Unaweza ukatuambia ilikukuta kwenye pambano la nani ukiwa wapi?
Mimi nilikuwa sina fujo. Na mimi nilikuwa mara nyingi sinaga shida, mapambano mengi tu, mengi tu. Unajua ukishacheza tena na mtu ushapata jina, basi wanaona huyu labda anafaidika, huyu labda anafaidika, basi wanakuwa wanakufuatilia sana.
Uyapotezee. Wanakuminya.
Kwa mfano ukicheza na mtu Yankee umecheza naye afu amemaliza na wewe, utakuta wanampa. Akishamaliza tu wanampa huyu jamaa, unaona ndio ilivyo.
Wewe umejisikiaje hayo yalivyokutokea?
Yaani mimi nishukuru tu Mungu, nitafanya nini sasa?
Lakini uliumia.
Niliumia, lakini nishukuru Mungu, nitafanya nini? Na yani katika michezo, yani kwa Tanzania sisi katika kuendelea, si kama tutaendelea, kwa sababu huwezi ukamchukua mtu wa nje akaja akasimamia pambano, kwa sababu kuna uwalakini watu watafanya majaji hapa nyumbani, itakuwa ipendezi, itakuwa ipendezi, na inatakiwa kaza game za ndani itakuwa anasimamia wa Tanzania, haitakiwa kusimamia watu wa nje.
Wa majaji wa hapa nyumbani.
Sasa wewe unashauri nini kwenye hili? Kwa sababu vijana ambao wanakuwa ndo wanaumizwa sana na hili.
Mimi ninachoomba tu.